Inawezekana hiki nitakachokizungumza hapa kisipendwe na wengi, lakini ndo utabaki kuwa ukweli wenyewe, no matter what. Na huyo ndo Dr. Upupu. Natoa ufafanuzi kwa nilichokizungumza kwenye article yangu ya Soma Andiko juu ya baadhi ya wasanii kutotegemea soko la ndani kuendesha maisha yao. Obvious ipo hivyo, na kwa takwimu, kwa namba. Jux ameachia ngoma mbili ambazo kwenye mtandao wa YouTube zimeshushwa kutokana na impression ndogo ya mashabiki. Lakini ukweli ni kuwa Jux huyo huyo kupitia ngoma hizo hizo zinafanya vizuri kwenye mtandao wa iTunes West Africa, Ghana, Nigeria, Botswana nimeona imeshika nafasi ya kwanza, na kwenye mataifa mengine huwa namba 1 na namba 2. Hizo chati huwa zinabadilika kila wakati kutokana na chati za mziki zilivyo, obvious ndo zipo hivyo. So mimi naamini kwa namba ambazo Jux anazipata kupitia hizo platform, streaming platform, hafeel maumivu yoyote ya mtandao wa YouTube, kwa sababu kweli ni kuwa YouTube, malipo ya YouTube kwa wasanii huwa ni sehemu ndogo tu zaidi ya hizo streaming platform ambazo wasanii wengi wakubwa obvious wa Nigeria na mataifa mengine ndo huwa kipimo chao. Sisi bahati mbaya sana, na mimi niliwahi kuizungumza hiyo, bahati mbaya wasanii wetu wa Tanzania wana focus zaidi na trending za YouTube, which is kwenye mapato still haiwezi kufika hata robo ya malipo ya hizo streaming platform kama vile Spotify, Tidal, Apple Music, hizo iTunes na vitu vingine kadha wa kadha, platform ambazo zina stream, sio kuwatch, kustream muziki. Imagine Davido Unavailable kupitia Spotify, ile ngoma ina stream milioni 200 plus. Diamond Komasava ina stream milioni 14 plus Spotify. Shu nilikuwa nimeangalia rekodi, ina zaidi ya milioni 12 watu wanaangalia. Zile ndo pesa zenyewe. Jux ngoma zake zinafanya vizuri West Africa, kwenye taifa kama la Nigeria, taifa ambalo kwa mujibu wa World Data wanaeleza kwamba population ya wa Nigeria ipo zaidi ya watu milioni 230 plus. Bado hujaenda Ghana, bado hujaenda Botswana na mataifa mengine mbalimbali ambako Jux ngoma yake haijaingia kwenye trending, lakini kuna idadi kubwa ya watu wana stream. Kwa hiyo hizi platform za kusikilizia muziki ni bora zaidi kwenye biashara ya msanii kuliko YouTube. That's why nikasema nilikuwa natamani sana wasanii wetu pia wa Tanzania wawekeze nguvu kubwa kwenye hizi streaming platform. Ngumu kweli kweli kuzipata, ukizipata mshukuru Mungu na maisha yako kikweli yatakuaga tu yako poa. Kuwe kuna lockdown ama hakuna lockdown, msanii utapata pesa kwa sababu muziki always upo tu pale. Nyakati za furaha, za shida, watu watatumia muziki kufarijika. Kwa hiyo inaweza isiwe adhabu kwa Jux kuto stream ngoma zake kwenye mtandao wa YouTube ama msanii mwingine yoyote ambaye soko lake nje limetanuka. Ni wakina nani hao ambao wanafanya vizuri nje? Sasa hivi ukijaribu kuangalia takwimu mbalimbali, huwezi kumtoa Rayvanny kwenye soko la kimataifa, huwezi kumtoa Jux kwenye soko la kimataifa, huwezi kumtoa Diamond kwenye soko la kimataifa. Tunazungumzia wasanii ambao wamevuka boundaries za East Africa. Kwa hiyo hawa ukisema unawakomoa kwa sababu YouTube hamwendi kuangalia ngoma zao, bado mipango yenu inakuwa imefeli kwa sababu wao hawadepend YouTube kuendesha maisha yao. Wana streaming platform ambazo zinalipa zaidi ya mtandao huo wa YouTube. Kwa hiyo personally nilikuwa natamani sana kuona kama kuna namna nyingine ya kuwapa adhabu basi iangaliwe, lakini sio hii. I swear to God, hii wasanii wanaona tu nyinyi mnachekesha kwa hao baadhi ambao nimewataja. Na obvious hii A-list ambayo nimeizungumza hapa ndio target ya watu wengi kuona vitu vyao vina stuck, lakini kweli kwa kufanya hivyo vitu vyao vina stuck. Kuna baadhi ya wasanii kweli wanategemea show za ndani, wale wa chaka kwa chaka, ama show zao ni sijui wataenda Mbeya, wataenda Mwanza, Shinyanga, inaweza ikawawia ugumu. Lakini kwa wasanii ambao wamefanikiwa zaidi kwenye hizo streaming platform, I say ni ngumu sana kuwakamata ama kuwakomoa kwenye eneo hilo. Kwa hiyo hii maelezo yangu pia haya au ufafanuzi huu nilikuwa nautoa ili watu waelewe, but haina maana ya kwamba Dr. Upupu anaungana na wasanii in a bad ama negative way. Wana madhaifu yao, na niliwahi kuzungumza kutolea ufafanuzi ni kwa namna gani wanapaswa kuwa heal mashabiki zao, wasiwaache hivi hivi. Kwa hiyo nilizungumza hiyo. So mimi obvious niko nazungumza ukweli na nitazungumza ukweli. Kwa upande wa wasanii wakikosea nitasema, wasanii wanapopatia nitasema, propaganda ikitokea nitazungumza. Lakini kwenye hili naomba tu niwaambie wasanii wanaendelea kufanya vizuri, na ndio maana Jux hajafuta ngoma zake kwenye streaming platform, ameshusha ngoma zake kwenye mtandao wa YouTube ambao yeye anaamini ama soko ndo liko hivyo, hakuna impact kama ambavyo msanii ataipata ngoma zake zikiwa streamed kwenye Spotify, Apple Music na maeneo mengine. Sasa bahati mbaya Watanzania wengi hatutumii platform hizo. Yaani hizo sio platform zetu za kununua mziki, ni mataifa mengine. Na kwa sababu ya idadi kubwa ya watu ambao wako huko nje wanatumia hizo platform, rahisi wao kuendelea kugain mapato mengi kwa sababu wako wengi na wanatumia wengi. So yalikuwa hayo tu, na shout out to everybody. By the way, Jux ana show December 18 pande za Nigeria. I think kama taifa tunapaswa kuungana na kumwombea akafanye vizuri show yake. Akifanya vizuri Jux Nigeria, obvious wa Tanzania wote tuna shine, na kwa sababu anaenda kulitangaza taifa, kwa hiyo I'm pretty sure nitaona ushirikiano mkubwa wa Watanzania kwa Jux kwenye kumsupport eneo la namna hiyo, na kama ambavyo tumeshuhudia show nyingi za wana wakiwa wanazifanya hizo, wasanii kwa wasanii, support ambao wanapeana na nini, nina uhakika wasanii nitawaona. Nimeisisitiza hii back in the days, wasanii nitawaona kwenye show ya Jux. Marioo nitamuona kwenye show ya Jux, Mbosso nitamuona, Harmonize nitamuona, Alikiba nitamuona, Diamond nitamuona, Jaiva nitamuona, nani tena mwingine? Almost wasanii wengi nategemea kuwaona kwenye show ya Jux. Chino pia aende, kwa sababu Chino ni one of the musician ambao wanagonga sana show nje na wenyewe. Sijui wamerogea wapi, lakini huo ndo ukweli. Dr. Upupu hapo. Subscribe YouTube channel ya Upupupodcast. Instagram ni Haja the Credible.